Naam, karibu tena. Uhali gani? Natumaini uko poa kabisa. Ni wakati mwingine wa kuweza kufahamu yale yote ambayo yameendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ya moto ya moto zaidi, na habari kubwa ni FAHYMA pamoja na Paula, kashfa nzito ambayo kwa sasa imeendelea kutrendi baada tu ya wawili hawa wameendelea kujibizana vikali katika mitandao ya kijamii, kila mmoja kuweza
Rushia vijembe mwenzake kwamba anamroga katika biashara yake. Na jana usiku FAHYMA aliweza kuruka live huko kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa anamchamba Paula na kuweza kumuhusisha na uchawi kwamba duka lake kwa sasa aliuzi. Na hii ni kutokana na Paula siku hizi amekuwa akiuza sana nguo, anapata wateja wengi. Sasa FAHYMA ameweza kumshushia kichambo Paula kudai kwamba Paula huenda akawa ameweza kumroga FAHYMA kutokana na kwamba siku hizi FAHYMA biashara yake imedorora, hauzi nguo tena kama ilivyokuwa mwanzo. Hivyo FAHYMA ameweza kumlaumu sana Paula kutokana na kitendo ambacho Paula anakifanya. Haya ni majibizano makali ambayo yameendelea katika mitandao ya kijamii baada tu ya FAHYMA jana usiku kuweza kuruka live na kurusha cheche kwa Paula, kumlaumu sana, kuweza kumhusisha Paula kwamba huenda akawa anamrogea biashara yake na ndio maana siku hizi biashara yake haiuzi kama ilivyokuwa mwanzo. Paula ameweza kuchambwa sana jana usiku na FAHYMA kutokana na kitendo cha FAHYMA kumhusisha Paula na uchawi kwamba huenda Paula akawa amemrogea biashara yake haitoki kama ilivyokuwa mwanzo. Tunashuhudia FAHYMA alikuwa akiuza sana, anadai kwamba alikuwa akiuza kwelikweli nguo kwa siku pamoja na mikoba mbalimbali. Sasa kitendo cha Paula kurudi kwenye duka lake baada tu ya kuweza kumaliza uzazi, hatimaye duka lake limekuwa limedolola sana kutokana na wateja hawaendi dukani kwake, wamekuwa wakienda katika duka la Paula na kwenda kumuungisha. Sasa kitendo hicho FAHYMA kinamuuma sana roho, na hatimaye jana kama ameweza kutema nyongo kuweza kumwashia moto Paula, kumwambia kwamba anamrogea biashara yake siku hizi kwa sababu Paula amekuwa akiuza sana kuliko yeye. So bwana FAHYMA ameweza kudai kwamba Paula anamroga sana na anamrogea biashara yake. Haya ndiyo maduka mawili ya mahasimu wawili ambao kwa sasa wameendelea kujibizana vikali katika mitandao ya kijamii. Duka la FAHYMA kama unavyoliona na duka la Paula ndo hili hapo kama unavyoliona. Kila mmoja anapambania maisha yake, lakini bado FAHYMA ameendelea kumwandama sana Paula kwa kitendo cha kudai kwamba Paula anamrogea biashara yake na ndio maana siku hizi auzi kama mwanzo. Na hii ni kutokana na kwamba Paula kwa sasa amekuwa akipambana kwelikweli kutafuta wateja huko katika mitandao ya kijamii, kitendo ambacho FAHYMA kinamuuma sana na kuweza kumlaumu sana Paula kwamba biashara yake yeye haiendi tofauti na mwanzo, na ukizingatia kwamba Paula kwa sasa biashara yake inatoka sana, amekuwa akiuza nguo mbalimbali za wadada pamoja na mikoba mbalimbali. So bwana amekuwa akipata wateja wengi sana Mama Amara, na FAHYMA ameweza kumjia juu Paula kumwambia kwamba anamroga, yani anamrogea biashara yake kutokana na kwamba biashara yake haitoki tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Ndio maana FAHYMA ameweza kumlaumu sana Mama Amara kwamba Mama Amara amekuwa akiuza sana nguo nyingi za wadada pamoja na mikoba, na yeye FAHYMA duka lake limedolola, wateja hawaendi, anaweza akakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni asione mteja hata mmoja. Lakini Paula wateja wamekuwa wakienda wengi sana dukani kwake kwenda kumuungisha Mama Amara, kwenda kumsapoti kununua nguo mbalimbali pamoja na mikoba, viatu vya wakina dada. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na habari kubwa ambayo iliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, FAHYMA kuweza kumjia juu Paula, Mama Amara kudai kwamba anarogwa kwenye biashara yake kwa sababu siku hizi hauzi kama ilivyokuwa mwanzo, na kuweza kumtukana, kumrushia matusi mazito aliporuka live huko katika akaunti.